Usisahau kusubscribe, kulike na kushare Costa TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Bwana asifiwe. Amani ya Yesu. Awali ya yote, yafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uwezo wa kukutana mahali hapa, ikiwa ni hatua katika safari ya kumwaga kiongozi wetu, baba yetu, mlezi wetu, muumini mwenzetu, rafiki yetu, Job Yustino Ndugai. Familia ya Ndugai inapenda kutoa shukrani kwa watu wote waliojumuika nasi na hata wanaoendelea kuwasili hapa Dodoma kutoka sehemu mbalimbali. Uwepo wenu unatupa hisia kuwa hatupo wapweke na kuwa jambo hili ni letu sote kwa pamoja. Familia inapenda kutoa salamu za shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia salamu kwa viongozi kuanzia ngazi tofauti za vijiji, za wilaya, mkoa na hata ngazi ya taifa. Ujio wenu unatupa faraja katika hiki kipindi kigumu. Tunashukuru watumishi wote waliotoa ushirikiano ili kufanikisha shughuli hizi. Mungu awazidishie ufanisi katika utumishi wenu. Tunashukuru viongozi wa dini kwa maombi na nasaha zenu, kwani nyakati kama hizi ambapo tunasisitizwa kushikilia sana imani na kuto kutetereka. Familia inatoa shukrani pia kwa wananchi wa jimbo la Kongwa, wamekuwa wakishirikiana na baba toka alipotangaza nia katika chaguzi za bunge miaka 25 iliyopita. Imani mliyoonyesha kwa kiongozi huyu inathibitisha dhamira ya Wanakongwa kwenye maendeleo na ujenzi wa Tanzania yetu. Ni vigumu kushukuru kila mmoja, hivyo kwa niaba ya familia tunawashukuru sana sana kwa moyo wa upendo mlioonyesha kwetu. Mungu awabariki sana kwa hili, na tuna imani kuwa yupo pamoja nasi hata sasa. Asanteni sana.
Asante Yustino Job Ndugai. Huyu ni mtoto wa pili wa hayati Job Ndugai. Tunakushukuru kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, kinachofuata sasa ni salamu za rambirambi kutoka kwa baadhi ya viongozi, na kwa unyenyekevu mkubwa ni waombe taupata nafasi ya kutoa salamu za rambirambi ziwe fupi.
Kwa kweli mimi sina la kusema zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mheshimiwa Ndugai. Nasema hivi kwa sababu maisha yangu mimi na Ndugai katika bunge, kama ungekuwa kule nyumbani ungesema Ndugai alikuwa mdogo wangu, kwa sababu toka alipoingia mwaka 2000 bungeni mimi nimefanya naye kazi toka akiwa mbunge mpaka amekuwa spika. Mwaka 2000 alipokuwa mbunge alichaguliwa na Mheshimiwa Spika. Wakati huo alichaguliwa kwenye kamati ya mazingira, mali asili na utalii, ambayo mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, yeye akawa makamu wangu. Kwa sababu ya utaratibu wa bunge, wabunge wenzako wanakuchagua mmoja wenye viti wa kamati kuwa wenye viti wa bunge. Kwa hiyo mimi wakati huo nilikuwa mwenyekiti wa bunge kwa sababu ya kuwa mwenyekiti wa kamati ya mali asili na mazingira ambayo nilikuwa mwenyekiti wake, yeye alikuwa makamu wangu. Mwaka 2005 mimi nilipochaguliwa kuwa naibu spika, yeye akawa sasa mwenyekiti wa ile kamati, na hivyo wabunge wakamchagua kuwa mwenyekiti wa bunge kutokana na kuwa mkiongozi wa ile kamati. Mwaka 2010 mimi nilipochagua kuwa spika, yeye walimchagua bunge kuwa naibu spika. Nilipokuwa spika, kuna kipindi fulani mlezi wake ambaye alimlea wakati mama yake amefariki, alifariki wakati huo, tukaenda kuzika Kongwa. Tumezika bungeni pale, tulikuwa kama mdogo wangu, kama nisema, tulikuwa yeye na Fatuma, Dr. Fatuma, tumekaa baada ya mazishi. Dr. Fatuma akaniambia mke wake, nikamwambia sasa utatuachia na uspika? Nikasema ndio. Basi tumemwachia tena kawa hivyo. Kwa hiyo tumeishi kwa namna hiyo, naye alinizoea kama dada yake mkubwa, na bahati nzuri na hata kule Kongwa dada yangu mimi wanaishi karibu pale, ni kama mtoto wao.
Kwa hiyo ni hivyo nilivyomjua. Alikuwa kama walivyoeleza katika sifa, alikuwa mtu mwenye akili sana, alikuwa na akili sana, alikuwa mbunifu. Tuliweza kufanya mambo mengi sana tulipokuwa wenye viti, mimi nilikuwa mwenyekiti kwenye kamati yetu. Tulifanya mambo mengi sana ambayo naona siku hizi serikali wengine imeyatungia sheria. Kwa hiyo alikuwa amenisaidia sana kipindi chote na tulimekuwa kama familia kipindi hiki chote. Kwa hiyo na ndio maana nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha yake. Sifa zote mlizosema hakika zinamstahili, na kama alivyosema viongozi wa dini hapa, wote tunaondoka. Hata juzi nilikuwa mimi nisafiri kidogo, nimefika kama vile Mungu alinitaka nije nizike. Nimefika siku hiyo nimejisikia mwili wote unaumwa, sikuelewa kwa sababu gani. Mpaka niliposhtuliwa naambiwa ndio nikaona kumbe sababu ilikuwa ni hii. Kwa kweli niliumia sana, lakini kama nilivyosema sisi wote kama tulivyoimba, tulivyohutubiwa, hatima yake ni hiyo tu. Tuko hapa lakini wote tutakwenda njia hii anayokwenda nayo Ndugai. Cha maana tuishi kwa kujali na kuheshimu yale ambayo yanatupasa katika uhai wetu. Maana nadhani ndio certificate yetu ya kwenda mbinguni. Asanteni sana, pole dada Fatma, Dr. Fatma na familia yote, pole kwa wabunge na spika, pole kwa Mheshimiwa Rais na nchi nzima, na pole kwa viongozi wangu wa dini kwa kuondoka na msaidizi wenu. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.